Sasa ni mastori ya town. Story ya town. Na sasa ni mastori ya town. Story ya town.
Bwana, ndani ya Mastori Town tunazungumzia ishu ya kwamba ushawahi kusikia story gani mpaka wewe mwenyewe kukuhusu, story gani kukuhusu mpaka wewe mwenyewe ukasema da, ni mimi huyu mnaomuongelea ama ni nani?
Yaani story fulani ambayo wewe mwenyewe ukisimuliwa naona ishangaa, yani kama movie fulani hivi kwamba ndo mimi nilikuwa nafanya hivi au vipi.
Yaani wewe kwa mgeni. Yaani unakutana na sehemu faili lako lililopelekwa, yani unaangalia ile faili.
Siku zote watu wenye hekima hata akipelekewa faili anajua jinsi gani ya kulichambua.
Okay.
Umeelewa? Sasa ndo inategemea nampeleka faili yukoje, kijumbe yukoje, kwa sababu lazima ongeze chumvi fulani story iwe na uzito, unajua.
Mpeleka faili yukoje?
Eh?
Yaani ama tunaongelea unakuta labda story yako labda wewe mwanaume imepelekwa kwa mke wako, ama imepelekwa labda kwa girlfriends, ama imepelekwa kwa rafiki yako mshikaji wako kabisa, yani ile mmeshibana, unakuta sasa mtu kaletewa story yako ya, umeshaingia urafiki na yule hivi unamjua, anaanza sasa kuporomoshewa Brown.
Yeah. Au kuna ile mtu unamwona alikuwa anakuchangamkia mwanzo, alafu ghafla akapoa, yani kwamba kuna faili fulani amepewa,
Brown anapoa. Na hujui kapoaje.
unajua mbona akapoa au vipi? Umeona? Kwa hiyo unakuta kuna faili kapewa, yeye kashindwa kulichambua.
Wewe mwenyewe kwako ligeni.
Umeelewa? Baada ya kushindwa kulichambua na yeye akalibeba hivyo hivyo kwa uzito wake.
Yeah.
Yes, ndo ameanzisha urafiki na wewe. Lakini hajui kwamba ile ni kijumbe. Kama kuna ukweli, umeelewa, niulize mimi.
Niulize. Kama hakuna ukweli pia niulize.
Umeona? Kama hamna ukweli niulize. Kwa hiyo unaweza ukapewa story kuhusu mimi, wewe ukaichukulia kwa uzito alafu kute jambo lenyewe silo. Au wewe na yeye kalisikia na yeye akaamua aliongezea ili story ikufikie.
Aliongezela zela kwake.
Ya, umeelewa?
So sasa tuambieni ni story gani ambayo uliwahi kuisikia kuhusiana na wewe mwenyewe mpaka ikakushangaza kwamba hii story mbona mimi kama kwangu ni ngeni, yani sijawahi.
Ndio inakuwa hiyo.
Alafu sasa hivi kuna wale watu wanakwambiaje, Brown, ukisikia kitu changu ongezea na cha kwako. Yaani kwamba mimi maisha yangu yako kasi, niko mbele kwa mbele.
Ya, sasa watu wameshachafukwa.
Yaani umesikia story kuhusiana na mimi, ongezea na yako.
Umeona? Lakini rafiki mzuri ni yule ambaye anaibeba ile story vile vile ilivyo, alafu anakuletea.
Anakuletea.
Umeona? Ehe, alafu wewe ndio unajua jinsi gani ya kuichambua ile story.
Bana, kuna mtu anapiga simu. Hello?
Okay.
Okay, unaweza ukarudi tena 0759000992 ama 0686626111. Unaweza ukasikia yani huyu mimi kuna story ambayo nianze na mimi. By the way, kila mtu atataja story yake.
Na nani?
Mimi na wewe. Lazima kwenye in this life hamna mtu ambaye hajapigishwa hiyo story babu.
Mimi kuiongelea on air.
Au ni ngumu.
Atanisamia kuanzia bosi mpaka TCRA.
Faili lako ni gumu.
No, yani story ni nzito. Umeelewa? Lakini kuna jinsi unaibeba wewe kama wewe, lakini kuileta on air hivi
Jamani, mnaweza mkapiga simu. Kuna story ambazo mnaweza mkashare, lakini pia hapo umeongea vizuri. Kuna nyingine huwezi hata kushare. Yaani wewe mwenyewe story umeisikia, lakini wewe mwenyewe unaweza ukasema hii hata kumuongelea, kuichukua hiyo story kwenda kuiongelea kwa watu huwezi tena.
huwezi. Kwa kuna jinsi tu yani kuna jinsi unaichukua kama msalaba unaubeba tu, maisha mengine yaendelee.
Huwezi kwa sababu unaweza unaiprim.
Yeah, umeelewa? Yeah, lakini kuna jinsi unajua
Kama ni story moja tu Brown umeshawahi kupata in your life kwamba story yako ambayo sio ya kwako.
zipo kusingiziwa kupo, hatukatai.
Sasa unasingiziwa nini?
Umeelewa dabu? Lakini issue iko hivi kwamba
Misha, basi ngoja nikwambie. Mishawahi pewa story moja.
ukashangaa.
Yaani Brown nilikuwa ni yani unajua kuna story unapewa alafu husikitiki unacheka. Ndio hiyo nilishapewa story.
Sasa kama kitu sio kweli unasikitika nini? Labda umsikitikie kijumbe alieleza story tu.
Natamani kuisema. Natamani kuisema.
Zipo, unajua
Natamani kuisema. Yaani mpaka nikakaa mwenyewe nikashangaa kama
kuna story napewa ni tuhuma nzito. Umeona? Kiasi kwamba hata mzazi wako akisikia
ni shida. Ni shida.
ni shida. Umeelewa? Lakini kesi ukiwa kama kijana mpambanaji, kila kesi ipo. Yaani kusingiziwa kupo. Lakini inategemea ni story gani uko nayo.
Ngoja nikwambie, mi nilikuwa nimekaa ndani, siku hiyo nilikuwa nimevurugwa tu na mambo yangu, nikawa nimekaa ndani nimejifungia. Nikafungulia redio kwa nguvu kabisa, afu nikaanza zangu kupiga sasa maombi, yani nalia na Mungu wangu kwamba ili jambo naomba nivuke.
Okay.
Sasa imepita muda, imepita muda, imepita muda. Nakumbuka kipindi kile hadi Bauba aliitwa kabisa kipindi kile, kipindi cha nyuma sana. Aliitwa, bwana huyu mtu mbona kajifungia ndani nini? Sasa story niliyokuja kuipata asubuhi ni kwamba kule ndani nilikuwa niko na mwanaume wa mtu, kwa hiyo nilikuwa naogopa kufungua mlango. Ikabidi nishangae, ikabidi nani kasema, mtu aliyosema ni mtu ambaye kabisa tunaheshimiana, ni rafiki yangu, anaelewa kabisa situation, na nikamwelezea bana, mimi napitia situation hii na hii na hii. Kwa hiyo yani sasa hivi siko sawa kabisa. Unajua kuna muda mtu unakosa sehemu mtu wa kumwambia, kwa hiyo inabidi ulie na Mungu wako kwamba Mungu hapa mimi natoboaje.
Yeah, ni yeah, maana marafiki nao, marafiki wanageuza mafaili sometime, yeah.
Kwa hiyo nimefungulia zangu. Kwa hiyo nimekaa zangu Brown, nimekaa naomba kweli, niko rohoni na nyimbo ni za Mungu na hivyo kabisa, ibada hatari kwamba yani Mungu naomba nivushe katika hili tatizo na kuomba. Na yani nalia kabisa, na sio kwamba alikuwa asikii kwamba anamlilia Mungu. Braza akaja akaleta.
Marafiki bana.
Naambiwa Erka, yani Erka hii jana ilikuwaje? Nikamwambia jana nini? Mbona mimi jana nikopo zangu tu ndani. Ah, hamna story iliyoko ni hivi.
Okay.
Nikasema Jesus, kweli? Nikaja nikamfuata nikamwambia mimi sikusema hivyo. Nikasema kweli. Story bwana ndio hivyo, lakini watu tunapitia.
Unajua sometime marafiki zetu wanatuchomea. Kuna ile rafiki anajitengenezea kwamba yeye ni mwema muda wote.
Ehe.
Umeelewa? Hicho kitu ni kibaya zaidi. Umeona? Yeah, kwa sababu wewe unakitengeneza kwa muda huu hapa, lakini hujui pia unamletea story ni nani.
Ni nani? Ni nani? Au ataichukuliaje?
Anaipokea, anaichukulia vipi, umeona?
Yes, katika kuchukulia mapokeo.
Sasa unakuta kuna ile mtu akikaa anajitengenezea, yani anajitengenezea ka CV fulani muda wote aonekane mwema, umeona? Sawa, kwa muda ule labda unaniharibia, unanichomea. Mimi siwezi kukataa, mimi nitakubali yote. Unaelewa? Nitakubali yote fresh kwa muda ule. Lakini kama huyu mtu alieletewa story alikuwa ni mwema kwako, atakuja kukuuliza ilikuwaje.
Naweza kuja kuambia ilikuwaje.
Umeona? Alafu wewe utampa picha ilivyo. Ndio maana nakwambia Dabu kwamba watu kuna makesi mnapewa mazito yani.
Mwingine anakuambia yaani hayo maisha jamani. Yeah. Mwingine anakuambia amesingiziwa huko alikuwa mlevi.
Ya ndio hivyo, yani
Ndio rafiki yake mwenyewe alimtambazia mtaani kwamba yeye ni mlevi. Anaitwa Joshua kutokea kipande cha kwa Mrombo. Ananiambia bwana Dabo, mimi nishawahi kupewa story kwamba mimi ni mlevi kupindukia.
ya unakuta ndo mzazi wako anapiga simu muda huo.
Nikwambie, na watu kama hao huwaga wanafikisha stories zaidi kwa wazazi. Unakuta mtu anampigia kabisa mzazi wako hivi, sasa hivi unajua Erka na mishe gani hapa mjini? Jamani, mtakuja kuua wazazi wetu kwa story ambazo sio za kwetu.
Ya vitu kio moja ambalo sitalisahau ni la mtoto.
Ehe. Mtoto mdogo.
Umeelewa? Watu walifight huko kwa kuwa mmoja na mawasiliano na mama. Yaani wao walifight kule wakagombana. Yule mwenzake akamwambia kwanza mwanae huyu hapo. Kwa mtoto ametumwa sio wa kwangu. Alafu na yeye akalibeba hivyo hivyo akalipeleka kwa mama. Kwa hiyo ilikaa kama mwezi simu ya mzazi unaiona chungu.
We. Kama mtoto sio wa kwako.
Yaani shida mzazi anataka anamtaka mjukuu wake yani. Lakini unaambiwa sio wa kwangu. Yeah, umeona? Yeye haelewi.
We, akasema kabisa.
Lakini watu waliofight huko wenyewe ni mtu alikupekua mwenyewe akaanza kufight wenyewe. Mwenzake akamtumia. Kwanza ndo mtoto wake anakuzingua sio ni naye akaliokota. Sio hata alipitie kwangu, akalipeleka kwa mzazi moja kwa moja, umeona?
Mtoto
Kwa sasa mwezi mzima ni simu ya ukiona simu ya mama hii hapa.
Unaangalia kwamba ni alafu sometimes wazazi wetu waga tunatofautiana.
Uipokei.
Kuna nyie ambao mmelelewa kibebi kendi.
Na kipindi hicho
Yani no, kuna watu wamelelewa kibebi kendi, yani kwamba yani hamna chochote, yani kwa mzazi wake yani ni kawaida, unajua eh.
sio baby candy.
Alafu kuna sisi wazazi wetu ni neno moja tu na
Yeah. Sasa kwa mzazi alikuwa kila kipiga anamtaka yule mtoto. Alafu sasa kipindi hicho chumba kimoja uko chuo yani. Uko mwenye. Anakuambia kwa kuwa uko chuo, wewe mlete mimi nitamlea.
Mlete mtoto.
Lakini unaambia hapana, walikuwa na fight, kwa hiyo amefanya, walikuwa wanaumizana wenyewe kwa wenyewe hawa.
Makusudi.
Umeona? Lakini ueleweki. Umeona? Lakini ile picha kweli ya mtoto ukiangalia, ilikuwa imepigwa mafilita nini, kwa hiyo
Mtoto kalikuwa mweupe.
mzazi kuelewa kwamba kwa hiyo unabidi umueleweshe. Kwa hiyo sasa unacheki, unalipa gharama ya kumwaminisha mzazi. Kwa sababu ndani ya mwezi mzima anaweza akakupigia simu au akakuuliza uko school vipi. Ukishaongea ile ukalainika, sasa umekaa kwenye story, anamuulizia mjukuu yuko wapi huyo. Umeona? Kwa hiyo inakupa gharama bana. Ndio tunaambia kwamba sometimes ukipata kitu face mimi kwanza bana, mbona issue ni 1 2 3. Umeelewa? Kabla kwenda kuharibu sehemu kubwa.
Yeah, mambo yanakuwa ni mengi, mnatuharibia.
Umeelewa? Yeah. Mnatuharibia, mtu anaenda kuchoma, alafu sasa unakuta kienda kutoa ile story. Sawa basi, toa kile kitu kilichopo. Yeye anaongezea minyama huko. Michumvi hapo, jinsi anajipakulia yeye kuonekana na CV yani malaika, umeona?
Story sio yako. Yeah, kuna hiyo pia mtu akipeleka story kwamba yeye hivi, ngoja nikwambie, wewe mimi nipige na wewe brown story.
Yeah.
Alafu unipeleke mimi tu. Kwa nini? Wewe kwamba mimi nakuaje na ujasiri wewe kupiga na wewe story babu? Akati kama ni wewe pia na wewe umechangia. Siamini kwamba kuna story ambayo iko upande mmoja.
Issue ni kwamba unajua kwenye urafiki tunasema kwenye urafiki. Kuna kitu kimoja, yani kwamba ukishakuwa mwanangu mimi nakuamini. Na uaminifu unatokana na nini? Zile story tulivyozitengeneza, yani toka mwanzo mpaka urafiki ukajijenga, umeelewa? Kwa hiyo kwa ile mimi ninavyokuamini, sisi tunaropoka zetu. Umeona? Sawa, hata kama unamjua mtu kamuulize bana, mimi nimesikia issue 1 2 3, ni kweli? Umeona? Lakini wewe unatoka mbio mbio unaenda kulisambaza kivingine. Umeona?
Kiupya kabisa.
Yani kiupya na minyama mingi unajipakulia wewe.
Unaichoresha kabisa.
Chumvi nyingi unaniachia mimi. Unazingua, unachoma.
Inatoka go serious. Anyway, tunaenda break fupi then tukirudi tunakuja kupokea zile comments, lakini pia na zile simu ambazo utapiga. Okay, 0759 000.